Anafanana na sisi, anaongea kama sisi, ila sio wa kwetu,
Ndio.
sio wa kwetu,
Ndio.
sio wa kwetu.
Sio wa kwetu.
Mwelewe tu kabisa, mwelewe tu kabisa, mwelewe na mumfikishie, mwambie posti imefika kwa uliyemlenga, imefika, imefika posti kwa uliyemlenga.
Ndio. Ndio.
Haiwezekani tukiwa tumeokoka tuwe tunaogopa kufa, lakini wewe unasema utakufa unajiona usipokuwa na hela,
Ha?
usipokuwa na watu wa kusaidia. Ulilia kilio cha mtoto mdogo sana,
Madi huyu.
unasema huogopi kufa.
Eh.
Tunaotaka kwenda mbinguni, tuliookoka huwa hatuogopi kufa.
Sawa.
Kwetu kufa ni faida.
Sawa.
Nasema chawa, chambueni sana, ni wakati wenu.
Ndio.
Chambueni sana akina Elifazi, chambueni sana akina Bildadi, chambueni sana, lakini mna wakati mchache wa kucheka pamoja na wafuga chawa wenu. Mna wakati mchache sana wa kucheka.
Ameni. Ndio. Amen.
Injili na kwa mhubiri ni kuhangaikia ubinadamu na uonevu.
Ndio.
Unapoona uonevu popote pale, lazima upige kelele, useme hii sio sawa.
Ameni.
Usianze kusema mtu kukuonea na kukuumiza ni njia ya kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sembuse wewe hukuonewa na mtu ukaanza kusema ni Freemason amekuonea, na Freemason ni wachawi. Maana wewe wachawi ndio walikupiga.
Oh oh.
Na katika Hesabu 23:23 sema hakutakuwa na uchawi wala uganga katika Israeli.
Ndio.
Wewe ulisema ni wachawi Freemason waliokupiga kwa sababu natoa siri zao. Sasa bila shaka mmepata donge nono, mmepata pa kujifunzia kuchamba,
Sawa.
na bila shaka mlishapania kwa siku nyingi na mliombea maombi ya kila namna. Mbarikiwa lije limkuta na kumkuta, ndio mnaanza kuposti viposti fulani vya kina Mwakarango type viposti. Hamuogopi kufa, huogopi kufa, unalia kilio kilio utafikiri cha mlevi. Utakufa unajiona mpaka wakakuchangia. Kwa nini ukulala chini? Ukulala chini ufe, kwa sababu kufa ni faida, kama ni kufa kwa aina yoyote.
Eh.
Sasa hii na kusogeza ili ujae, na kusogeza kwa sababu na kufahamu, na wewe wanakusifu. Ni mzee wa alipu, ni mzee wa alipu lipu, na kusogeza ili ujae, alafu nije nikusambaze.
Ndio.
Na kusogeza. Mtumieni ujumbe huyu, utakufa unajiona. Mwambie angalie posti yake aliyoposti. Uwezi ukawa unaogopa kufa, tuliookoka uwezi ukawa unalalamika wataniua wataniua. Mwambieni asikilize, alafu mwambieni namvuta, namvuta ili ajae, ili ajae. Atagusa vibaka nao waita manabii, atagusa vibaka nao waita mitume. Akigusa hapa amekwisha.
Ameni.
Ni mtu aliyenyooka. Hicho kiposti hakimaanishi na Mbarikiwa. Tungeona posti juu ya yale Mbarikiwa anayolalamikia, tungeona posti anayeizungumzia, kwa sababu kuokoka ni ubinadamu.
Ndio.
Kuokoka ni kupigania ubinadamu na haki za binadamu zinavyotakiwa, ambazo Mungu ndivyo alivyotakiwa mwanadamu.
Amen.
Huko ndio kuokoka.
Amen.
Tungekaona walau kanaonyesha kako tayari kufa, kwa sababu jambo letu langu hili, unayejaribu kuingia kusema wana haki, ujue unaomba kufa.
Kabisa.
Unayeweza kusema mchungaji ana haki, ujue unaomba kufa.
Naomba nife.
Nilikuwa naambia kijana mmoja, anasema mnaposema niko tayari kufa kwa haya ambayo mchungaji anamkuta, tuko tayari. Nikasema msije mkazani kufa wanakuja kukata koromeo. Usizani watakuja kukata koromeo. Ndio hivi hivi alivyopita kwangu. Niko tayari kufa. Sasa uko tayari? Hebu tuanze na mtoto. Unasemaje? Uko tayari kufa? Uko tayari kufa? Kwa hiyo sasa wengine wakishajua pengine mtoto si sana, utajua ni mzigo umepungua. Wana uwezo mzuri wa kujua kila ambacho kwako ndo muhimu. Usani mimi walikuja kwa mtoto, walikuja tu from nowhere. Walituma mtu wao, mtu wao alitafiti vizuri, alijua kabisa mchungaji apigwe wapi. Amen. Kwa hiyo na kijana fulani mpaka leo nimecheka kidogo. Unajua leo hasa mchungaji kwa upepo huu. Kuna mara hata nilitaka nitafute nijifiche, niweke sawa kitu fulani ndio nije nitokee. Sababu inaonekana wananimaliza hapa. Nikasema hawa baba yao ni Ibilisi, mzee wa vita siku nyingi. Wakisema wanaua, hawakati mti wenyewe, wanaanza kukata tawi moja moja. Na wanalikata tawi ambalo ndio unaloliangalia sana. Hilo ndio wanalolikata pa, alafu wanauliza uko tayari kufa? Uko tayari kufa? Sema hapana, mungesubiri kidogo. Sema basi na wewe tulia sasa. Tulia, usiongeongee. Haja yetu kubwa tuwe tunawafinya. Mwe mnagugumia tu. Kwa sababu kuokoka ndio huko. Ngoja tuwasomee maandiko. Nasikia maandiko. Nasikia maandiko. Yeye hupigwa, hakufunua kinywa. Alikuwa kama kondoo wa kuchinjwa, akatoae manyoya, asifunue kinywa chake. Kwa hiyo ninyi mnaopiga kelele hamna hekima. Nyie mnaopiga kelele hamjaokoka. Baba yenu alikaa kimya kama kondoo anayekatwa manyoya. Kwa hiyo tulieni, nyie ni kikundi cha jamii inayotaka kujifunzia roho mbaya. Unasikia? Eti ulokole ni kikundi cha watu ambao wenye roho mbaya hufanyia mazoezi kujionyesha wana roho mbaya, kwa sababu wale watu hawashtaki, wale watu hawarudishi baya kwa baya, wale watu hawachukui hatua za kulipiza kisasi. Ukipiga shavu la huku unageuzia na huku. Kwa hiyo hivyo ndivyo tafsiri ilivyo katika dunia. Wale wanaookoka kabisa ndio mazoezi ya wenye roho mbaya, wakubwa kwa wadogo. Mimi nikwambie, kuokoka sio huko.
Amen.
Kuokoka sio huko.
Amen.
Mungu huruhusu hayo Kwa sababu waliookoka wenyewe wanakuwa hawajui walitakiwa wawe nani.
Amen.
Hebu nisome Petro alafu nitaenda kwenye maandiko hayo. Soma Petro ujue Mungu anatusema sisi ni nani. Sisi ni nani? Na kwa nini hatuko hivyo? Hatuko hivyo kwa sababu hatukupambana kuwa hivyo. Ukumbuke imeandikwa ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Amen.
Yaani Mungu hakuletei hali unayotakiwa kuwa nayo. Mungu huiweka mbele hali unayotakiwa kuwa nayo. Wewe ndio unayepigana kwenda pale na kuiambia jamii inayokuzunguka, mimi natakiwa niwe pale. Kwa mfano mimi namwambia yeyote, hata ambaye anajua ameshaweka mipango ya kutosha, mimi namwambia mimi si mmoja kati ya watu ambao unatakiwa kuwaumiza saa unayotaka, kuwaua saa unayotaka, na kuwafanya unachotaka saa unayotaka. Mimi si mmoja wa hao. Hata kama utaweza kufanya, itakuwa mwisho wa kunifanyia mimi. Baada ya hapa, Mungu ataiotesha mbegu iliyokuwa ndani yangu. Watakao kuja nyuma yangu watakuwa ni mbegu ya Mungu kuja kulipa kisasi juu ya lolote utakalotenda kwa habari ya maisha yangu. Lakini nakwambia umetenda kwangu, ndio. Nikiendelea kuishi, Jehova anakwenda kunilipia kisasi, anakwenda kuniletea faraja ya kwamba nilifanyiwa haya, yalitokea haya kwa sababu sikujua, ila baada ya kujua nilikomaa kusema kuokoka sio huko. Kuokoka sio huko. Petro ngapi? Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Wa kwanza 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Sisi ni nani?
Anasema Petro wa kwanza 2 mstari wa 5
Ehe. Ndio. Endelea tu, hajamini hao.
anasema
Nako utawakuta anzia mstari wa 5.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu.
Ndio. Ndio. 9.
9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Ndio. Mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi ninyi ni mzao mteule, ni mzao mteule, ni watu mliochaguliwa katikati ya watu, ni makuhani wenyewe na ukuhani uliochangamana na ufalme.
Amen.
Sasa